Sababu ukiingia shuleni mara zote kuna hatua. Kuna hatua kwa maana ya kwamba unaweza ukatoka darasa la kwanza ukaingia la pili, ukatoka kidato kimoja ukaenda kidato kingine, ukatoka mwaka mmoja wa masomo ukaenda mwaka mwingine wa masomo. Kwa hiyo Mungu anapokuletea ndoto zinazohusiana na shule, mara nyingi anajaribu kuzungumza juu ya hatua za kwenye maisha yako. Inawezekana hauzipigi zinavyopaswa au umestaki. Sasa inategemea na ndoto hiyo imekujaje ama imekuja katika taswira gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nikasema kitu cha pili, Mungu anazungumza naye juu ya ufahamu, akili ya kwako. Na niliweza kuzungumza sana jana mambo mengi kuhusiana na habari ya ufahamu na namna mtu anavyoweza kuwaza na namna gani ambavyo ufahamu wa kwako unavyoweza kuathiri maisha ya kwako. Na nilizungumza jana moja kitu kimoja muhimu sana ambacho unabidi ukifahamu na ukijue kwamba ufahamu, maamini mawazo ya kwako, namna unavyowaza. Kwa sababu tunacho kiwanda kinaitwa fikra, kinachozalishwa bidhaa zinazoitwa mawazo. Namna unavyowaza inatupa namna unavyoongea, inakupa namna unavyofanya, inakupa namna unavyoweza kutengeneza tabia, na mwisho wa siku inakusaidia kukupa hatima iliyo bora na iliyo njema. Kwa hiyo mawazo huwaga yanatuleteaga matendo, amini maneno. Mawazo yanatuletea maneno. Namna mtu anavyowaza vile vile ndivyo ambavyo anaweza akaongea. Yaani mawazo yanaleta maneno, na maneno yanaleta matendo, na matendo yanaleta tabia, na tabia inaleta hatima ama mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukibadilisha, nilizungumza jana nikasema ukifanikiwa kubadilisha namna unavyowaza, namna unavyofikiri, umefanikiwa kubadilisha aina ya maisha ama umefanikiwa kujibadilisha wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoleta ndoto zinazohusiana na masuala ya shule, kuna namna anatamani ubadilishe, kuna namna anatamani ubadilike namna unavyowaza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na nilizungumza jambo moja la msingi. Mungu akishaokoa roho ya mtu, hatua ya pili inayofuata mara zote anaanza kubadilisha mtu namna anavyowaza, namna anavyofikiri. Kwa sababu waza yako, fikiri yako mbele za Mungu ni ya muhimu sana. Kwa hiyo Mungu akimaliza kukubadilisha roho ya kwako, ukiongozwa sala ya toba, kinachobadilika ni roho ya kwako. Immediately unafanyika kuwa, tunapozungumza kwamba hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, sasa amekuwa mapya, ama tazama amekuwa mapya, tunazungumza badiliko la roho yako. Manake immediately Mungu anabadilisha roho ya kwako. Lakini baada ya hapo kinachofuata, anahakikisha anaanza taratibu kubadilisha nafsi ya kwako. Na wasomaji wa Biblia wataelewa kwamba akili ziko ndani ya nafsi. Manake ndani ya nafsi kuna vitu vitatu. Ndani ya nafsi kuna akili, ndani ya nafsi kuna utashi, na ndani ya nafsi kuna hisia. Wazungu walijaribu kukaa chini na wataalamu wa mambo wakajaribu kupambana kutafuta labda kuna sehemu ndani ya mwili kuna akili, lakini walifeli, walikosa. Utawasikia tu wanazungumza the power of mind, the power of mind, the power of mind, na anakwambia it is untouchable, unseen power, ni nguvu isiyoonekana, ni nguvu ambayo huwezi kuigusa. Kwa hiyo scientific hawana sababu, hawana sababu ambayo ya kutuambia labda akili kuna kiboksi kiko kwenye mwili wa mtu ndo kinaitwa akili. Na walichokugundua, wakaja kugundua kwamba kuna kiungo kinaitwa ubongo ambacho utendaji kazi wake unafanana na akili lakini sio akili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunaposoma Biblia ndo unakuja kugundua Biblia inazungumza akili za mtu zipo ndani ya nafsi. Ndio unakutana na lile andiko ambalo linapendwa sana, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitoe tu hata ushauri kwa wale ambao watoto, na kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya akili. Watoto najua kesho wako nyumbani, tuwabebe tuwalete. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilienda ilikuwa Arusha kwenye moja ya kanisa linaitwa St. James. Nilienda kuhubiri seminar. Na nilipofika pale nikakutana na mama mmoja, akawa ananieleza namna ambavyo mtoto wake alivyoanza vizuri darasani, alafu baadaye mambo yakaja yakabadilika.
Na ananiambia, mtumishi, nimefanya kila jitihada, nimemtafutia tusheni za shuleni kwao zikafeli, nikaamua kukodisha walimu wawe wanakuja kumfundishia nyumbani na yenyewe imefeli. Anasema nikaamua kuanza kupiga, nimepiga, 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 lakini huyu mtoto hajabadilika na alikuwa anafanya vizuri shuleni. Nikamwambia sasa tuache kupiga, tuangalie upande wa pili wa Mungu. Kwa hiyo tukaanza kuomba kwa ajili ya yule mtoto. Nakumbuka tuliomba naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mtoto akaanguka. Alivyoanguka mapepo yakaanza kujitokeza ndani yake. Yanasema tumemvalisha kitu kwenye mkono wa kwake, na hiko kitu kazi yake kubwa ni kuiba ufahamu wa rafiki yake. Yaani alikuwa na rafiki yake, huyo rafiki yake ndo alimpa hiko kitu avae kwenye mkono wa kwake. Wengine wanaita bracelet, wengine wanaita bangili, akawa anaivaa kwenye mkono wa kwake. Na bad enough ile bangili tuliiona baada ya kuomba sana for those 3 days. Tuliomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku yule kijana anaanguka, ndipo ambapo tuliiona ile bangili. Ilikuwa huwezi kuiona katika mazingira ya kawaida. Manake ni kama ilikuwa watu wamepigwa upofu, hawezi kuiona. Na pepo linasema moja ya kitu tulichopewa ni kukamata nafsi ya huyu mtoto, kwa sababu tumeona ana akili sana, na hizi akili tumeona azitumie kwa rafiki yake. Wakamtaja jina mpaka jina la rafiki yake. Tukamwambia vipi mnaoperate vipi? Akasema huyu akishasoma tunahakikisha analala. Na mama yake anasema kweli mwanangu analala sana. Kwa hiyo akishasoma akilala, kipindi amelala, hiki kidude tulichomvalisha hapa kwenye mkono ndio kinatusaidia kutransmit data. Yaani ni kama wamechomeka kama flash, wanahamisha ufahamu wa kwake wanapeleka kwa rafiki wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukaomba na ufahamu wa kwake, tukarudisha yule kijana. Yule kijana anafanya vizuri sasa hivi darasani kwa utukufu wa Kristo Yesu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba akili zipo ndani ya nafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukitaka hata kuombea akili zako, lazima ujifunze kuombea nafsi ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi. Ongeza makofi mengi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu Mwokozi. Kwa hiyo kesho tutajikita hapo kwenye kuomba kwenye hilo eneo. Na watu wengine ukiwaambia habari ya kuombea akili, anaweza kukwambia mtumishi, ina maana mimi sina akili. Sina maana hiyo. Lakini kuna mahali unaweza ukajiona. Nilikuwa niko mahali fulani na tulikuwa tunatoa tafsiri ya ndoto zinazohusiana na masuala ya wale ambao wanaota usiku wanafanya uzinzi. Na nikawa najaribu kutoa madhara pande zote mbili, kwa wanawake pamoja na wanaume. Sasa ukisoma kitabu cha Mithali, amini waraka wa kwanza wa Korinto sura 6 mstari wa 16, maandiko yanasema yeye azinie na kahaba hana akili. Jina la Bwana libarikiwe sana. No, hiyo ni Mithali 6:32 hadi 33. Mithali 6:32 hadi 33. Biblia inasema yeye azinie na kahaba hana akili. Kwa hiyo tazama watu wengi ambao wanapambana na hizo ndoto zinazohusiana na masuala ya uzinzi kwenye ndoto, wanaota wanafanya hivyo vitu kwenye ndoto. Tazama namna wanavyowaza, tazama namna wanavyofikiri. Akili za kwao ni kama vile zimekuwa minimum, ni kama zimebanwa mahali. Utakuta utashi wao, uwezo wao wa kufanya maamuzi umekuwa mdogo sana. Ni moja ya madhara ambayo yanatokea kwa watu wanaota ndoto za namna hiyo. Kwa hiyo kesho tutaomba kwa ajili ya wote, lakini specific natamani kama una mtoto wa kwako, una kijana wa kwako, una binti wa kwako, please over please, beba. Utapiga sana, utatafuta walimu wengi sana, lakini unaweza ukawa unapambana kimwili, lakini kumbe shida iko katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigeregere. Pigie Bwana Yesu Kristo Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari ya ndoto zinazohusiana na shule, ama unapoota vitu vinavyohusiana na shule, Mungu anajaribu kukupa reminder, Mungu anajaribu kukupa ukumbusho kwamba alo, kuna 1 2 3 4 5 ambayo inaendelea katika ulimwengu wa kiroho na inabidi uifuatilie katika namna hiyo. Jana tulianza kuangalia ndoto unazoota ukiwa uko shule ya msingi. Ndizo ndoto ambazo tulianza kuziangalia siku ile ya jana, na tukasema ndoto hizo unapokuwa unaziangalia ama unapokuwa unaziona, andiko letu la msingi tulisimamia kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 11 na mstari ule wa 3. Zaburi sura ile ya 11 na mstari ule wa 3, tukasema cha kwanza fikra, ukiota huko shule ya msingi uliowahi kusoma shule ya msingi, tukasema cha kwanza unachoonyeshwa fikra, unahitaji kuwa na fikra za msingi.
Kwenye jambo unaloliendea ama kwenye jambo ambalo unatamani kulifanya. Ukiota uko shule ya msingi uliowahi kusoma, maana yake kuna fikra za msingi. Nilieleza vizuri jana, lakini nikasema inawezekana unazo tayari, lakini ishara ya pili inatuonyesha kwamba una upungufu. Inawezekana unazo za kuanzia unazo, lakini Mungu anajaribu kukwambia uko upungufu wa fikra za msingi ambazo unazihitaji kwenye jambo unalolifanya ama unalotaka kuendelea kulifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nikasema kitu cha tatu, kuna msingi, amini, kuna mahali umekwama. Kuna mahali umekwama. Kuna mahali umekwama. Kwa hiyo unahitaji fikra za msingi ili ziweze kukwamua. Kuna mahali umekwama, kwa hiyo unahitaji fikra za msingi ili uweze kukwamuka. Kuna mahali umekwama, kwa hiyo unahitaji fikra za msingi. Mungu anajaribu kukwambia kuna fikra za msingi unazihitaji. Fikra hizo ukizipata zitakusaidia kutoka kwenye hilo eneo na kwenda eneo lingine. Ama kuna kitu umekianzisha na mpaka hapo kilipofika sasa hivi kimekuwa kikubwa, lakini kuna masumbuko unakutana nayo, kuna mahangaiko unakutana nayo. Inawezekana ni biashara, inawezekana ni kazi, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni jambo lolote lile ambalo unalifanya kwenye maisha, na probably limeshakuwa kubwa, limeshaanza kutoa na matokeo, lakini kuna usumbufu unajitokeza katikati. Kuna namna ambavyo unafika katikati ya hilo jambo liloanza kulifanya, unakutana na usumbufu. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukwambia usumbufu huu unaokutana nao ni kwa sababu kuna msingi wa fikra, kuna aina ya kuwaza, kuna aina ya kufikiri unahitaji ambayo hukuitengeneza kipindi unaanza ili jambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nilizungumza mambo hayo matatu, lakini jambo la nne ambalo nililiacha na halina maelezo mengi sana ni Mungu anakuonyesha msingi umeharibika. Msingi wa hilo jambo unalolifanya umeharibika. Msingi wa hilo jambo unalolifanya umeharibika. Inawezekana uliwahi kuutengeneza, inawezekana uliwahi kuwa nao, lakini umeharibika. Na ndio maana ile Zaburi ya 11 mstari wa 3 Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumeona hayo mambo manne, zingatia hayo, na leo Mungu akitupa neema tutaomba kwa ajili ya hayo, lakini msisitizo wangu mkubwa, maombi kwa ajili ya kesho ni kwa ajili ya akili ya kwako, kwa ajili ya akili ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi tumewahi kufika feri Kigamboni, mapantoni yanapovuka pale? Wangapi tumewahi kufika? Nyanyua mkono wako juu kama umewahi kufika, afu jipigie makofi kwa sababu umewahi kufika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulishawahi kuona zile meli? Ulishawahi kuona zile meli? Achana na vile vimeli vidogo vidogo. Kuna meli zinapitaga pale ni kubwa kubwa kweli kweli. Ushawahi kuziona zile meli, mtumishi wa Bwana, eh? Zile zimetengenezwa na akili ya mwanadamu. Alo, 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 alo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi tuliwahi kusafiri kwenye ndege zaidi ya masaa 18? Upo ndani ya ndege. Asante. Tupige Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kwao. Wewe kama hujawahi kusafiri na wewe utasafiri, jipigie makofi kwa sababu na wewe utasafiri tu any day. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ushawahi kufikiria akili ya mwanadamu inatengeneza kitu ambacho kinakaa hewani kwa masaa 18? Halo, halo, halo. Ushawahi kuwaza kitu kama hicho? Masaa 18. Moze, monita zangu ukinisaidia Mungu atakubariki sana kwenye monita za kwangu. Masaa 18 chombo kiko hewani. Mkitaka hata wote mualishe ndani ya ndege, hamna shida, maji yapo ya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najaribu kukufanya uwaze, najaribu kukufanya ufikirie. Yaani ikitokea ndege nzima mkashikwa na tumbo la kuhara, maji yapo ya kutosha. Ikitokea ndege ikapata accident mkiwa mko angani, ziko zile wanaita nini, maparachuti sijui manini yale ya kuruka nayo ya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni akili ya mtu. Halo, halo, najaribu nikuwazishe kwa sababu nataka nitengeneze prayer point kwa ajili ya kesho. Ninachojaribu kukwambia ni nini? Ndoto za shule zinapokuja, Mungu anajaribu kukwambia kuna aina ya kuwaza unahitaji.
Kuna aina ya kufikiri. Jamani, yani saa zote hizo unapata shida. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mwalimu anaanza kufundisha tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha acha acha. Haleluya, haleluya. Mpigie tena Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri mengi kwa ajili ya Yesu. Si hata wewe unanisikia vizuri eh? Kama unanisikia vizuri punga mkono hivi juu. Kama unanisikia vizuri, kama unanisikia vizuri nipungie mkono hivi juu alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Amen. Manake mimi huku ninajisikia vizuri kama nihubiri mpaka kesho asubuhi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa habari ya akili. Kuna namna ambavyo Mungu amekupa wewe akili ambayo inawezekana bado hatujatumia vile ambavyo tunapaswa kuitumia. Narudia tena. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akawa ameachilia akili kwako ambavyo bado hatujaitumia vile tunavyopaswa kuitumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda nikupa ushuhuda unaweza ukanielewa. Kwenye monitor ongeza kidogo, mtumishi wa Bwana. Naona umewapelekea sana ndugu zangu kule. Amen, amen. Kuna mtu mmoja alienda zinaitwaje mbuga, alienda mbugani. Na alivyofika mbugani alikuwa ni mtu kutoka Amerika. Na unajua Amerika wenyewe hawana mbuga nyingi, na inaweza wakawa wanazo mbuga lakini hawana wanyama wengi kama sisi Afrika tulivyokuwa na wanyama wengi. Kwa hiyo anasema alienda moja ya mbuga South Africa inaitwa Safari. Na alivyofika kwenye ile mbuga, akafika pale wakamchukua wale wahusika kwenye ile mbuga za wanyama, wakaanza kumpitisha. Kwa hiyo wakawa wanamuelezea, kuna wale wanaitwa zoologist, watu wanaodili na masuala ya wanyama, wakawa wanamuelezea simba yuko hivi, twiga yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo akajaribu kuwaza na kuwaza na kuwaza. Sasa anasema nikarudi hotelini kwangu, akarudi hotelini kwake. Alivyorudi hotelini kwake, akawa anamwambia Mungu, umempa simba uwezo wa kuunguruma. Na Waswahili wanasema simba akiunguruma nani huwaga anacheza? Na simba akiunguruma amekuwa mfalme wa jangwa. Akipiga kelele jangwani, wanyama wote wanafyata mkia. Kwa hiyo kuna sauti simba umempa akiunguruma, kuna namna anasikika, kuna namna yuko vizuri vibaya mno, amekuwa mfalme wa jangwa. Akasema umempa twiga shingo ndefu yenye maringo. Akasema umempa chui. Chui anajivunia mbio, moja wa wanyama wanaoweza wakakimbia jangwa, amini kwenye mbuga ni pamoja na chui, kwa sababu wanasema miguu yake ina uimara mkubwa sana, iko very strong, ina uimara mkubwa sana miguu ya chui. Kwa hiyo anajivunia mbio. Kwa hiyo akataja pale wanyama wengi na kile wanachojivunia. Tembo anajivunia. Unajua hakuna mnyama mkubwa mbugani kama tembo. Tembo ni moja ya minyama mikubwa mbugani. Tembo anajivunia mwili wa kwake namna ulivyokuwa mkubwa. Pundamilia anajivunia upundamilia wa kwake, mweusi na mweupe, namna ambavyo akipita hata ukiwa uko wapi unajua yule kule ni pundamilia. Akawaambia sasa, anasema kipindi hiko alikuwa yuko anaomba mbele za Mungu. Kwa akamwambia Mungu, simba umempa mlio, anaweza akalia na wanyama wote wakafyata mkia. Chui umempa mbio, twiga umempa shingo ndefu ambayo anaweza akafika juu kabisa. Tembo umempa mwili mkubwa. Akauliza, mimi umenipa nini ambacho naweza nikajivunia? Haleluya, haleluya. Mungu akamwambia, nimekupa akili. Mungu akamwambia, nimekupa nini? Akili. Nilisahau kukwambia habari ya ndege mmoja anaitwa tai, ndege ambaye anaruka juu kuliko ndege wengine wote. Kwa hiyo kwenye maombi yake alimwambia Mungu, Mungu, tai umempa kuruka juu kuliko ndege wengine wote, mimi umenipa nini? Mungu akamwambia, wewe nimekupa akili.
Kipindi tai anaweza akaruka juu kuliko ndege wengine wote, nimekupa akili, umetengeneza ndege, na hiyo ndege leo hii inaruka juu zaidi ya nini? Ya tai. Kipindi chui anaweza akawa na spidi kubwa ya miguu, nimekupa akili, ikatengenezwa gari ambalo lina spidi kushinda nini? Kushinda chui. I don't know if I'm preaching to somebody. Kuna watu, sijajua kama kuna watu nawahubiria jioni ya leo. Kipindi simba anaweza akaunguruma akatishia jangwa, nimekupa akili, umetengeneza bunduki. Akilia tu, unachukua bunduki pa pa pa, umemaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeuke jirani yako, mwambie jirani, bado hujatumia akili zako jirani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mguse jirani, mwambie jirani, akili zako bado hujatumia. Mwambie bado kabisa, mwambie bado kabisa, bado, bado kabisa. Kwa hiyo Mungu anapokuletea ndoto zinazohusiana na shule, anachotafuta ni akili, ufahamu wa kwako. Haujawahi kukutanaga na watu wana kila kitu cha kufanya chochote wanachokitaka, lakini akili kuna mahali zimefanyaje? Zimefungwa. Wakina mama nikiongea maneno wanaweza kawa wananielewa sana. Wakina mama wanaweza wakanielewa sana. Kwa sababu unakutana na mwanamama anakuambia, kwa kweli kabisa mtumishi, mume wangu alipo na vile alivyokuwa navyo, kama angeweza kufanya 1, 2, 3, tungekuwa mbali sana. Ila angalia kitu atakachokwambia, ni mzito wa kufanya maamuzi. Wanaume tunaambiwaga sisi ni wazito wa kufanya maamuzi. Nafuatilia vizuri, ngoja leo nitoe siri za kambi. Fuatilia vizuri mambo mengi ambayo yanaendelea nyumbani, mambo mengi, si wasifie wanawake, lakini mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye nyumba nyingi, mafasti thinker ni wanawake. Ili dawati hapa limeniangalia kwa jicho ambalo sio zuri sana. Ngoja nikae huku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ukweli usiopingika. Kuna namna wanawaza, kuna namna wanafikiri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kina mama mna wajibu wa kutuombea sisi akili za kwetu ziwe faster. Sio kwamba tuko faster, lakini unajua kuna namna, kuna kiwango bado hatujakifikia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na vitu vingine sio kwamba tunapenda, ndio huo tunasema uzito. Kwa sababu nimekwambia kwenye nafsi kuna mambo makubwa mangapi? Matatu. Nafsi yako ndani yake kuna akili. Wazungu wanaita mind, akili. Alafu kuna kitu cha pili kinaitwa utashi. Utashi katika lugha iliyokuwa nyepesi, uwezo wa kufanya maamuzi. Maamuzi gani unafanya? Na ndio maana kuna watu wakipita kwenye kipindi kigumu cha kufanya maamuzi, ona kinachotokea, ndoto wanazoziota ni wako shuleni. Ukikutana na mtu yuko kwenye kipindi kigumu cha kufanya maamuzi, aidha ni kwenye eneo fulani la biashara, eneo fulani, nini cha kufanya, nini kitokee kwenye maisha, utakuja kugundua moja ya ndoto ambayo ataanza kuiota mara nyingi ni yuko shuleni, ama anafanya swali, inafika mahali ni kama akili inaenda inastaki. Waswahili wanasema dishi linayumba. Mungu anajaribu kukwambia kwamba kuna aina ya ufahamu unahitaji, kuna namna ya kufikiria unahitaji. Jana kipindi niko kwenye meditation usiku, ninaomba mwenyewe, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Mungu akanipeleka kwenye lile andiko la Paulo. Paulo kuna mahali anasema, nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Anasema sasa nimekuwa, nimeabatilisha mawazo ya kitoto. Yaani haongei tena kama mtoto, afikiri tena kama mtoto, awazi tena kama mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi maombi yetu siku ya kesho tutamwambia Bwana Yesu, badilisha namna tunavyowaza, Badilisha namna tunavyofikiri. Sina maana kwamba uwazi vizuri, ufikiri vizuri, lakini tunataka tutoke hapa tulipo twende kiwango kingine kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa msalaba. Mtu mmoja angempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Kuna namna ambavyo tunataka tubadilishe namna tunavyowaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tubadilishe akili za kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwani lazima sambusa iwe pembe tatu? Si unaweza ukaifanya sambusa ikawa duara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lazima tuweke kitanda kwenye nani? Kwenye dirisha ama kwenye kona ya dirisha. Unaweza ukaamua ukakiweka tu, ukiingia mlangoni unakutana nacho hiki hapa kitanda. Halo. Halo, mgeukie jirani yako mwambie jirani, usikalili vitu jirani. Tusikalili vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Kwa hiyo kesho tutamwomba Mungu. Mwalimu Christopher Mwakasege ana kitabu kimoja cha kuombea akili kwa siku 365 nafikiri, yani kwa mwaka mzima. Kile pale kipo, kile pale kipo. Muona. Kwamba namna ya kuombea akili zako. Halo. Na unielewe ninavyosema namna ya kuombea akili, sina maana kwamba una akili. I don't mean that. Simaanishi hivyo. Naamini kwamba kuna namna ya kuwaza unaifiki, unatakiwa uwe nayo. Okay, mimi nimekaa pwani. Mimi ni Mpare Mzaramo by the way. Nimezaliwa pwani, nimekulia pwani, nimesoma pwani, nafanya kazi bado niko pwani, maisha yangu yote yako pwani. Nabadilisha tu ni pwani, Dar es Salaam, pwani, Dar es Salaam hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipindi tulipokuwa huko kwetu pwani, kipindi bado niko nyumbani, tulikuwa tuna shamba na tulikuwa tunaenda kuvuna mafenesi. Wangapi tunajua mafenesi? Tulikuwa tunaenda kuvuna mafenesi. Kwa hiyo ulikuwa ukitaka kumuuzia mtu fenesi, unamuuzia zima zima. Kwa hiyo anakuja anamwambia hili nipe 3000. Kwa hiyo unamuuzia mtu fenesi, anaenda kupambana nalo nyumbani kwao. Alo, anaenda kupambana nalo nyumbani kwao. Baadaye kuna watu walikaa chini wakafikiria, kuna watu hawataki utomvu wa mafenesi. Moja ya sifa ya fenesi ni pamoja na mautomvu mengi. Kwa hiyo wakawa wananunua fenesi, wanaenda barabarani, wanalikata vipande, wanakuwa wanakachupa kana mafuta, alafu vile vitu mafuta wanaondoa utomvu wote. Kwa hiyo unakutana na kipande cha fenesi hakina utomvu hata huo mmoja. Unachofanya ni unachukua tu, sisi tulikuwa tunaita nyanda, sijui nyinyi huko kwenu mnahitaji, lakini sisi tulikuwa tunaita nyanda. Kwa hiyo unanyotoa tu zile nyanda. Hao ni watu wakafikiria kwamba kuna watu hawataki utomvu, kwa hiyo tufanye kwa namna hiyo. Alafu tukaenda upande wa tatu, kuna watu wakafikiria kuna wadada wa mjini wamefuga makucha utazani jini shumeleta, ambao hawa wadada kunyotoa nyanda kucha zao zitakatika. Kwa hiyo wakapatikana watu waliofikiria, wakawa wanawatolea, wanatoa na mbegu, wameweka kwenye viboxi tu package inaitwa take away, take home. Halo. Sasa kama umefuga kucha ndefu, mtumishi wa Mungu, hata usininunie bwana. Mimi niko tunafundisha hapa. Wakawa wamewekea kwenye hivyo vipackage vinaitwa take home. Yule ni mtu amefikiria. Huko tunapokwenda kuna wengine kutafuna itakuwa ni issue, kwa hiyo watasagiwa wawe wana meza. Halo. Hiyo ni akili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni nini? Ni akili. Kuna mtu mmoja akawaza akasema, generation wa mama hawa, mama zetu watatuthibitishia, dada zangu mimi, watu wa age yangu mimi, walio wengi hawajui kupika chapati, hasa za kusukuma. Zile za maji hata mimi naweza kukoroga yai, kukoroga na unga na maji, kuchanganya kwa pamoja hivi, mimi nashindwa. Maji unapata una mimi na tuchwa, hiyo hata mimi naweza. Issue zikaja zile za kufanyaje? Za kusukuma. Shida iko pale pale. Kuna watu wana kucha zao na hawataki kakaa mwenge asubuhi hadi jioni akakupakande tena liunga. Kwa hiyo kuna mtu akapewa mawazo akafikiria, ngojea niwatengenezee, niwawekee kwenye pakti, kucha haitaweza kuvunjika kama akishika. Kwa hiyo kuna watu siku hizi kuna chapati ziko ndani ya pakti zimewekwa, anaenda ananua, Akinunua anaweka, baby niko jikoni, anaweka kwenye flampeni, anachomoa alafu anadumbukiza. Kazi imefanyaje? Imeisha. Kuna watu kukuna nazi hawajui. Kwa hiyo mtu mmoja akafikiria akasema, kukuna nazi hawajui, nifanyeje? Ngoja niwaze, ngoja niwakunie, niwawekee kwenye pakti. Tafuta wadada wa siku hizi, ukija njoo na ile ya pakti. Hata mimi naagizwaga nyumbani, mtumishi wa Bwana, njoo na nazi ya pakti. Haleluya, haleluya. Lakini najaribu kukwambia, si wa blame kwa nini hawajui kukuna nazi, lakini najaribu kukwambia namna ambavyo watu wanaweza wakatumia akili. Siku hizi watu hawaendi sokoni kama zamani. Mimi naenda sokoni, mimi naendaga sokoni, napenda kununua vitu sokoni kupeleka nyumbani. Yaani ni kitu ambacho napenda. Lakini walio wengi wakina mama na wadada hawapendi. Kuna watu siku hizi wanaitwa bodaboda wangu. Hana jina, amemsevu bodaboda wangu. Huyo anapewa listi na wale wameshajua, anaenda ananunua vitu vyote kwa hela yake, anavipeleka wapi? Nyumbani. Anarudishiwa hela yake aliyonunuliwa, anapewa na hela yake ya nini? Ya usafiri. Maisha yanafanyaje? Ni matumizi ya nini? Halo. Halo. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, leo hatuzungumzi vitu vya kiroho. Leo tunazungumza mambo ya akili tu ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zamani tulikuwa, mimi babangu na mamangu wanaofanya kazi serikalini, walikuwa, siku moja niliwahi kwenda, baba akiwa anapokea mshahara, kulikuwa na kidirisha wanapanga foleni kwenye kidirisha. Alafu kuna mtu nafikiri jina lake kama sikosei alikuwa anaitwa Keshia. Kwa hiyo anakaa pale anagaia watu mishahara. Anagaia watu mishahara. Akili ikafanya kazi. Kwa nini yule mtu tusimuondoe tuweke mashine? Ndio zikaekwa hizi zinaitwa ATM. Maana yake ni matumizi ya akili. Keshia alikuwa na limit ya kukaa kwenye kibanda. ATM ni 24 hours service. Ni huduma unayoipata ndani ya masaa 24. Matumizi ya nini? Akili. Halo. Leo siko wa kiroho sana, yani leo siko Ramanta Labokoza, Janta Lamokoza, Ora Masaya, huko leo mimi siko. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Ninachojaribu ni kwamba tupo kwenye ulimwengu ambao hakuna namna ambavyo tunaweza tukaacha matumizi ya akili. Na kila wakati Mungu anapokuletea ndoto zinazohusiana na masuala ya shule, anachopambana anapambana na ufahamu wa kwako. Biblia inasema baada ya siku 21, Daniel anasema Mungu akaja kunipa nini? Akili. Kafunga maombi ya siku 21. Majibu anayokuja kupewa ndani ya maombi ya siku 21, Mungu anamwambia chukua akili. Tulienda nchi fulani na tulivyofika kwenye ile nchi nilijua wanaosha gari kama sisi tunavyoosha. Kwamba unakuta mtu amesimama na lile mashine lake, anazunguka nalo. Tukaingia kwenye lijumba fulani ambalo unaendesha gari. Yaani bado wewe uko unaendesha gari kama kawaida, ila unaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo unapita kwenye hilo lijumba. Hilo lijumba linamwaga sabuni umo umo ndani, yani umo umo ndani kuna brush, umo umo ndani gari inajiosha mara ya kwanza. Yani kwa kadiri unavyozidi kuendesha gari unapita kwenye ngazi tofauti tofauti. Yani kwamba unapoanza pale kwa kwanza pale unasikia upepo, unapiga ile gari kwa nje, alafu unafika mahali unasikia maji yanamwagwa, ndo sabuni yenyewe. Alafu unafika mahali unakuta mabrush yanapita kwenye gari. Yaani kama ni kitu hivi, yanapita kwenye gari, yanapita, yanafika mahali maji mazuri yanatoka mara ya kwanza, maji mazuri yanatoka maji ya pili. Unafika mahali unakutana na mvuke unaokausha. Ukipita hivi gari mpya. Halo. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Ni matumizi ya nini? Ya akili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu ametupa akili na tunatakiwa tuzitumie nini? Akili. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wananielewa hapa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Akili ya kwako Mungu akaitengeneze tena.
Moja ya ombi ambalo Yesu anawaombea watu wake, wanafunzi wake, anasema mfunuliwe akili zenu mpate kuelewa na maandiko. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akili ndo zinafanya mmoja anabaki asubuhi amelala nyumbani, mwingine anaamka anaenda kupambana. Na wote hawana ajira, hawajaajiriwa. Mmoja anabaki analala asubuhi, mwingine anaenda kupambana. Akili. Halo. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, leo hatudili na masuala ya kiroho. Tunadili na akili, alafu tutaiombea akili. Je, kukutana na watu ni wazito kwenye kufanya maamuzi, mtumishi wa Bwana. Very. Yaani anambia toka hapa nenda pale kwenye kinanda, kuna lile gitaa, lile gitaa linyanyue, weka upande wa pili, alafu kile kinanda kiweke hivi, kunja. Akifika pale anaweza, ushakuonaga una download kitu. Ushakuona kitu una download, ndio ile mtu anakuambia, mwanangu una load, akili yako ina load kweli. Na wakati mwingine tunaweza tukawa tunafikiria ni vitu vya kawaida, lakini kumbe ufahamu umefungwa, akili imefungwa. Ndio maana nikawaambia pale awali kwamba kuna kipindi unajikuta unatakiwa ufanye maamuzi magumu. Alafu kipindi hiko chote ndoto unazoota ni ndoto za shule, ndoto za shule, ndoto za shule, ndoto za shule. Mungu anajaribu kukuambia kuna aina ya maarifa na ufahamu unahitaji ili uweze kuvuka kwenye hili eneo. Na mimi nasadiki kusema tulio wengi sisi, na mimi mwenyewe nikiwepo, tulio wengi tunaweza tukapambana sana na masuala ya kiroho, lakini tumesahau sana kwenye eneo la akili. Nikuulize swali tu rahisi, kwenye eneo unalofanya ni mkakati gani umeuweka wa kuongeza ufahamu kwenye eneo unalofanyia kazi? Mkakati gani umeuweka? Unapika vitumbua, unapika maandazi, kitu gani unatamani ukiongeze? Niliwaambia jana, kama siku zote utafanya kitu fulani kwenye namna ile ile unayofanya, kwenye jinsi ile ile unayofanya, utapata matokeo yale yale siku zote ambayo umekuwa ukiyapata. Nilizungumza jana nikasema, kama unaombaga dakika 5 kwa siku, hujawahi kuongeza dakika, uwe na uhakika matokeo yako mara zote yatakuwa yamebebwa ndani ya dakika ngapi? 5. Kwa hiyo ukiamua kuongeza dakika 10, 15, uwe na uhakika matokeo na yenyewe yanafanyaje? Yanabadilika. Kwa hiyo kama unafanya vile vile, yani ulivyofanya 2019 ndio unavyofanya 2020, unavyofanya 21, 22, 23 na 24, una mpango wa kufanya vile vile, uwe na uhakika nothing, hakuna kitakachobadilika. Rudi nyumbani kwako kwenye seble. Ukiona seble yako ulivyoipanga 2019, ukiona seble ulivyopanga 2019 mpaka leo 2024 iko hivyo hivyo. Halo, kesho naomba ukawaze vingine ubadilishe. Yaani hiyo ni ishara tosha inayoonyesha kwamba you are stagnant. Yaani hiyo ni yaani mgeni ambaye aliwahi kuja 2019 kwenye sebule yako amekuja 2024, kiti ulipokiwekaga ndo pale pale, hakijawahi kutoka. Something must be wrong. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nikakwambia don't worry about it. Siku nyingine unawachanganya tu watu. Kitanda ukiingia tu chumbani hiki hapo unakutana nacho. Haleluya, haleluya. Lakini unajua kwa nini nazungumza hivi vitu? Namna unavyowaza ina affect sana maisha yako. Kwa sababu ushawahi kufikiriki tunamaliza wote shule darasa moja, na wakati mwingine tunapata matokeo yanayofanana, alafu tunaenda mtaani, kuna mtu anafanya vizuri, kuna mwingine hafanyi vizuri. Okay, ngoja nikutolee mfano. Tunapata sifuri wote form 4. Watu 6 7 wote tumepata sifuri.
Alafu kwenye wale watoto sita tuliopata sifuri, tunaenda mtaani na sifuri zetu. Ndani ya wale watu sita saba kuna ambao wanafanikiwa, kuna ambao hawafanikiwi kabisa, japokuwa tumetoka na sifuri zinazofanana. Kwa hiyo maana yake ni kiwango chetu cha namna tunavyowaza. Na ndio maana maandiko yanasema awazavyo mtu nafsini mwake mara zote ndivyo atakavyokuwa. Ndio maana huwaga nawaambiaga watu usijichukulie poa, waza vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waza mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Waza mambo makubwa makubwa katika jina la Yesu Kristo. Fikiria vitu vikubwa vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiwaze mambo madogo madogo, waza mambo makubwa makubwa. Haleluya, haleluya. Fikiria vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na usiniambie mimi nakaribia kustaafu, usiniambie mimi umri wangu mkubwa. Ibrahim alipewa mtoto akiwa na umri wa miaka 100. Manake Mungu hana mipaka kwenye kufanya vitu kwenye maisha ya watu. I don't know if I'm preaching to somebody. Nimekuja kukwambia Mungu hana mipaka kwenye kufanya kwa ajili ya kwako. Jiposition katika namna ambayo Mungu akija anaangalia jinsi wewe unavyofanya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua nilikuwa nawafundisha watu nikamwambia Mungu ni mfanyabiashara mkubwa. God is a businessman. Kwa sababu gani? Wafilipi 4:19 maandiko yanasema hivi, na Mungu wangu atawajazilizeni, na Mungu wangu atawajazilizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri uliomo ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wangu atawajazilizeni, na Mungu wangu atawajazilizeni kila mnachokihitaji. Ukisoma Biblia Kiingereza inasema hivi, and my God shall supply, and my God shall supply all of your need. Manake utoaji wa Mungu unategemea wewe unahitaji kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake Mungu anakupa kwa kadiri ya uhitaji uliokuwa nao. Mungu siku zote anakupa. Mungu atakupa kulingana na kile unachokihitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana yule mwanamke alipoambiwa nenda katafute vyombo, na akaambiwa usivitake vyombo vichache, alivyokuja na vile vyombo, vyombo vilipojaa mafuta vikaisha, ndipo na mafuta yakakoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake mara zote Mungu anaangalia nia ya ndani uliyokuwa nayo. Na ndio maana mtu mmoja akamchallenge Daudi. Daudi anasema na kikombe changu kimefurika. Akasema kwa nini Daudi akwenda na pipa? Aseme na pipa la kwangu limefurika, na ndoo ya kwangu imefurika. Tusikwamishwe tu na yale maombi ya watu ndani ya Biblia kwamba tunataka double anointing, double portion. Wewe taka hata mara 4 4, mara 5 5, mara 6 6, mara 7 7. Tukisema double anointing, hiyo ilikuwa ni ya Elisha. Elisha alikuwa anataka double double. Sisi tunaweza tukaenda zaidi ya double double, tunaweza tukataka triple triple, tunaweza tukataka mara 6 6, mara 7 7. Kwa nini? Mungu atakujaziliza kwa kadiri ya kile unacho kihitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake uhitaji wa kwako unamfanya Mungu azidi kukupa. Kwa kadiri unavyohitaji ndivyo Mungu anavyozidi kukupa. Na mimi nimekuja kukwambia 2024 hatuvitaki vyombo vichache, tunavitaka vyombo vingi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. Nimekuja kukwambia kwenye biashara ya kwako usitake vitu vidogo vidogo, taka vitu vikubwa. Kwenye kazi ya kwako usitake vitu vidogo vidogo, taka vitu vikubwa. Na vitu vikubwa vinaanzia kwenye namna mtu anavyowaza. Usiseme Mungu niponye tu hii miguu, kichwa utakiacha. Tunataka uponyaji kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye uwayo. I don't know if I'm preaching to somebody. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiseme Mungu ninataka mtoto wangu tu huyo wa kwanza afanye vizuri kwa sababu ni lango. Tunataka mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho afanye vizuri katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ninawahubiria mahali hapa, na mimi ninakutamkia uende zaidi ya double double, uende zaidi ya mara mbili mbili, Mungu akakuonekanikie utakapoingia, utakapotoka. Kwenye kapu la kukandia unga wako Bwana akaonekane, kwenye shamba lako Bwana akaonekane, kwa watoto wako Bwana akaonekane. Ayayayayayaya, sijajua kama wako hapo watakatifu wa Bwana ambao wananielewa, na mimi nimekuja kukwambia liko tumaini kwenye mti uliokatwa, kwamba ukikatwa kuna kuchipua tena, kuna kuchipua tena. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wanasema 2023 walitukata, 2024.
2024 tutachipua tena, tutachipua tena, tutachipua tena. Sijapata bado. Watakatifu wa Bwana wangempigia Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Geukia jirani yako, mwambie jirani, nachipua tena, nachipua tena kwenye biashara, nachipua tena kwenye kazi, nachipua tena kwenye huduma, nachipua tena kwenye ndoa, nachipua tena. Sijapata bado. Watakatifu wa Bwana wanaosema tunachipua tena, tunachipua tena, tunachipua tena, tunachipua tena. Walijua wamekuua, kumbe wamekufufua. Walijua wamekumaliza, kumbe hawajakumaliza. Walijua wanakukimbiza, kumbe wanakusindikiza. Na mimi ninatamka, kachipue tena, kachipue tena, kachipue tena. Sijapata bado. Watakatifu wa Bwana wanaosema tunachipua tena, tunachipua tena. Waganga wajue kwamba unachipua tena, walozi wajue kwamba unachipua tena, wajue kwamba unachipua tena. Watumishi wa Bwana, tumaini lipo kwenye mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi mengi na vigelegele. Na sisi tumekuja kutangaza 2024 ni mwaka wetu wa kuchipua tena. Ninaiombea akili ya kwako ikachipue tena. Ninaombea kuwaza kwako kukachipue tena. Ninaombea ndoa yako ikachipue tena. Ninaombea biashara ya kwako ikachipue tena. Ukachipue, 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 ukachipue tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio jirani yako, mwambie jirani usitake vitu vichache. Mwambie usitake vitu vya kawaida kawaida. Mwambie usitake vitu vya kawaida kawaida. Kuna mtu anakuambia, oh, mimi mtumishi wa Bwana, yani nikipata kajumba kakulala mimi kananitosha. Hatutaki nyumba za kulala peke yake. Tunataka nyumba nyingine tulale sisi, nyingine tupangishe watu na wengine wapange. Sijajua kama kuna watu ambao wananielewa mahali hapa. Sijajua kama kuna watu ambao wananielewa mahali hapa. Usiseme mtumishi wa Bwana, maombi yangu mbele za Bwana, mimi nataka hela ya kula tu. Hatujaitwa ili tule peke yake. Tuliitwa ili tule na tufanye maendeleo, na tufanye vitu vikubwa, na tufanye mambo makubwa. Na mimi ninatamka kwa ajili yako, madhabahu haijawahi kudanganya, madhabahu haijawahi kusema uongo. Chochote kilichokatwa acha kikachipue tena. I don't know if I'm preaching to somebody. Ile ndoa iliyokatwa acha ikachipue tena. Ile biashara iliyokatwa acha ikachipue tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio keja yako, mwambie jirani chipua tena jirani. Hajasikia, mwambie jirani chipua tena jirani. Hajasikia, mwambie jirani chipua tena jirani. Mwambie jirani chipua tena, jirani chipua tena, chipua tena. Mpe na mkono, mwambie nakutakia kuchipua kwema. Nakutakia kuchipua kwema. Na mimi nimekuja kuwaambia watumishi wa Bwana, hatutaishia kwenye kuchipua peke yake. Mti ukishachipua manake unatoa na matawi. Oh, I feel like preaching. Mti ukishachipua unatoa na matawi. Matawi yakienda akienda, baadaye tunapata na matunda. Matunda akipata tunapata na mbegu. Kwa hiyo tunapanda mti mwingine tena kwenye ule walioukata wakajua hautaota tena. Tumepata matunda, tumepata na mbegu ndani yake, alafu tunapanda tena ili ukachipue tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kile kilichokatwa tumepata mti mwingine. Ninakuomboa kuchipua tena mama yangu. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye mti uliokatwa ukachipuka, alafu ukazaa tena mtu mwingine, ukazaa tena mti mwingine, ukazaa tena mti mwingine. Nimekuja kukwambia tumaini halitakuacha, litakaa pamoja na wewe, litaishi pamoja na wewe, litatembea pamoja na wewe. Na mimi nataka nikwambie, kuna watu hapa tunatembea na ripoti za kidaktari. Walisema tutakufa, walisema tutapotea, walisema lazima utakufa, wakakupa na muda wa kuishi. Waambie hivi, nimepata kitu kitakachonifanya mti wangu wa afya uchipue tena, kwa sababu imeandikwa, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Sijajua kama kuna watu wanasema afya zinachipuliwa tena, na mimi ninatamka acha hiyo pressure ikakae sawa sawa, na mimi ninatamka acha iko kisukari kikakae sawa sawa, na mimi ninatamka acha hiyo kansa ikakae ikaondoke ndani yako, na mimi ninatamka uzima na afya kwa ajili ya kwako. Kwa sababu gani? Afya yako inachipuka tena, afya ya kwako inachipuka tena, afya ya kwako inachipuka tena. Haleluya, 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 haleluya. Geukia jirani, mwambie jirani, naona kamti kameanza kuchipua. Mwambie nimeona kamti kameanza kuchipua. Unajua kuna watu wanafikiriaga wanafanyaga vitu wanaturudisha nyuma. Unajua, ndo namaliza mahubiri yangu sasa hivi, tunaondoka. Leo ni Friday prayer, nataka tuombe tuondoke. Kuna mtu unajua anaweza akawa anahisi anafanyaje, anakukimbiza, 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 anakukimbiza. Akifika somewhere anaangalia mbele, anagundua kwamba alikuwa akukimbizi, alikuwa anakusindikiza kwenye hatima ya kwako. Manake kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwenye maisha ya kwako. Nilikuwa nawaambia watu tujifunze kutafuta neno ndio ndani ya hapana. Lazima ujifunze kutafuta neno ndio ndani ya hapana. Si kila hapana ni hapana. Kuna kipindi kingine ndio imefungamanishwa ndani ya neno hapana. Kwa hiyo wewe kaa hapo. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Wengi tunamuonaga Yona alikosea kwa sababu aliambiwa aende Ninawi akaenda Tarshishi. Wengi tunasema Yona hakuisikia sauti ya Mungu, Yona akafanya hivi, Yona akafanya kiburi. Lakini unisikilize mtumishi wa Bwana, maandiko yananiambia baada ya Yona kukosea aliwekwa ndani ya tumbo kwa muda wa siku 3. Hilo ni agano la kale. Agano Jipya Yesu anasemaje? Kama Yona alivyoketi ndani ya tumbo siku 3 ndani ya tumbo la samaki, ndivyo mwana wa Adamu ataketi kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo uelewe, kama sio Yona kukosea, Yesu asingepata mahubiri. Na mimi nataka nikwambie, walikukata kwa kukosea, walikata mti wako kwa kukosea, na kwa sababu waliukata kwa kukosea, acha ukachipue tena, acha ukachipue tena, acha ukachipue tena, acha ukachipue tena, acha ukachipue tena. Sijajua kama yako machipukizi, sijajua kama yako machipukizi, sijajua kama yako machipukizi, sijajua kama yako machipukizi. Na mimi nataka nikwambie, walivyoukata mti wako wakasema tusiumwagilie, kwa sababu tukiumwagilia unaweza ukachipuka. Kwa hiyo walivyoukata waliwacha kuumwagilia. Wakigoma kuumwagilia, kuna mvua itakuja itaumwagilia. I don't know if I'm preaching to somebody. Wakigoma kumwagilia, Mungu ataachilia mvua, na hiyo mvua ikija itahakikisha unaumwagilia mpaka. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri mengi. Chukua sadaka yako mtumishi wa Bwana, chukua sadaka yako. Lo samanta labokuza. Zawadi gani mimi nitamtolea na wangu ila urapasakaya abapokea korabakaju o tena koramakonda rabazia o zijaze ijaze baraka zako iya orapasonta la makosha imba Baba pokea. Unaweza ukasimama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako. O tena
Tena uzibariki Bwana,
sokamanta na mosanta o zijaze yentala makando robokosha o iya
usijaze baraka zako pia na roho yangu.
riko kapasha kabayanda. Sema Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako, ninasogea saa hii mbele zako e Bwana, nikiomba kwa ajili ya maisha ya kwangu yaliyofananishwa sawa sawa na mti, na wako watu wengi walipita Wakaukata huo mti, wakaukata huo mti, wakaukata huo mti ili usiweze kuchipua tena.
Ili usiweze kuchipua tena.
Wakaacha na kuumwagilia. Walikata biashara zangu, walikata kazi zangu, walikata ndoa yangu, walikata watoto wangu, walikata kila kilichokuwa cha kwangu, walikikata katika jina la Yesu. Na sasa Bwana Yesu, neno limetoka kutoka kwenye madhabahu yako ya kwamba ninao uwezo wa kuchipuka tena. Ninaweza nikachipuka tena, ninaweza nikachipuka tena, ninaweza nikachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka waziwazi, biashara ya kwangu ikachipuke tena, kazi ya kwangu ikachipuke tena, ndoa ya kwangu ikachipuke tena, watoto wa kwangu ukachipuke tena, karama ya kwangu ikachipuke tena, kipawa cha kwangu kikachipuke tena. Ninatamka nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka nitachipuka, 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 nitachipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sijasikia sauti yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kinachosimama kwa ajili ya kunikata, lolote lile linalosimama kwa ajili ya kunikata, ninakataa, ninaling'oa, ninalitoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, kataa kila kinachokuzuia usichipue tena. Kataa, tunazo dakika chache hapa. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakataa lolote ambalo linatuzuia tusichipue tena, chochote ambacho kinatuzuia tusichipue tena kwa jina la Yesu. Soka makonda rabaziki. Nyanyua sadaka yako juu niiombee. Yela makoza mayanda loko makazia baloza. Wale ambao mnatufuatilia kwa njia either ya redio ama kwa njia ya YouTube ama kwa njia ya Facebook, make sure kuna namba hapo za sadaka zinapita. Jiungamanishe na maombi yetu haya leo kwa kutoa sadaka yako kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Nyanyua sadaka yako juu, sema: Bwana Yesu, sijaja mikono mitupu mbele ya madhabahu ya kwako. Nimekuja na sadaka, nimekuja na sadaka. Itakabali sadaka yangu, ninaiombea, ninaiombea sadaka hii ikaandae wingu kwa ajili ya maombi ya kesho, ya kuombea akili, ya kuombea akili zangu, ya kuombea akili zangu. Ewe Bwana Yesu, tuandalie wingu kubwa, tuandalie mvua kubwa, mvua ya baraka ikaonekane, ikadhihirike kwa siku ya kesho, ili fahamu za kwetu na akili za kwetu zikafunguliwe. Sadaka hii ikaandae wingu la upako wako na nguvu zako sasa na daima. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Utukufu, heshima, uweza, mamlaka na nguvu vina wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi. Niendelee kusisitiza tena, kama kesho una mipango ambayo uliandika kwa ajili ya 2024, mipango ni akili. Ni akili. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa mipango inahusisha akili. Tafadhali kesho beba, njoo nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Beba kesho, njoo nayo. Beba na watoto. Kama una kijana wako yuko chuo cha mjini, UDSM, sijui wapi wapi, mwambie twende tukaombe. Na najua wanaanza mitihani if I'm not mistaken Jumatatu. Kwa kama una kijana wako njoo. Kesho tutafanya maombi maalum kwa ajili ya nini? Ya akili. Kuna aina ya maisha tutaipata endapo akili zetu Kristo atazifungua zaidi. Najua sasa hivi zinafanya kazi vizuri, tunataka zifanye vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wananiambia mtumishi, kesho hapa mapema tunakuja? Nyosha mkono wako hivi juu, alafu